People, thank you for tuning in. Tuko mbali kidogo leo, tuko mitaa za sitasema, lakini ni siku imekuwa wanasemanga ni well spent. Niko upande huu wa kushoto, acha nianze na kulia. Upande wa kulia niko na ndugu Ayubu, na upande wa kushoto niko na ndugu mkubwa ama prophet, bwana prophet mwenyewe. Ningewacha waseme jambo moja ama mbili, ni nini kimetuleta huku, kwa sababu huu bwana ndo kitu kikubwa cha kutuleta huku.
Yeah.
Wacha ongee mwenyewe.
Kabisa.
Karibu ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Leo kitu ambacho kimetuleta huku ni kuhusiana na ile idea ambayo watu wamekuwa wakiniuliza kwamba ungependa kufanya biashara gani ama umeplani kufanya biashara gani. Sasa wakati nipo kwenye mawazo ya nini cha kufanya, nashukuru Mungu kuna mama mmoja ambaye ana biashara yake, akaniambia hebu, akaniita kwamba nije kuangalia aina ya biashara ambayo yeye anafanya, ambayo kwake yeye alikuwa anapendekeza kama mimi nikiweza kuifanya inaweza kunisaidia kwa sababu ni biashara ambayo ni mahitaji ya watu ya kila siku. So akawa ameniita akaniambia nikuje. Kwa hiyo hata hapa tuliposimama tupo kwenye biashara yake. Kwa nafikiri tunaweza kutembea, ndio nisiongee, maana hata nikiulizwa ni aina ya biashara gani siwezi kuitaja moja kwa moja. Nafikiri tutaonyesha kwamba ni biashara gani ambayo tumekuja kuiangalia. Kwa upande wake yeye anasema kwamba ni biashara ambayo ina faida kwa sababu ni mahitaji ya kila siku. Ukitaka hiki kipo, ukitaka kile kipo. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuiangalia biashara, lakini lengo la kushoot ni kukuonyesha kwamba hii ndio kitu ambacho hata mimi mwenyewe nahisi kabisa kwamba kinaweza kikawa beta kufanya. Mungu awabariki sana. Acha tupite pite.
Hujamkaribisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hajasema hata jina moja.
Baba. Tuko na kamanda hapa.
Tuko na kamanda mkuu, kiongozi.
Mtumishi wa Mungu, Prophet.
Amen, amen. Mungu awabariki sana.
Ehe.
Tuko kufanya research ya biashara na sasa hivi tuko mahali fulani hatuwezi kupataja. Kama alivyosema Ayubu kwamba tumekuja hapa kuangalia mfumo wa biashara na namna biashara inavyoweza kufanyika.
Yeah.
Then ndio tuone sasa Ayubu atachukua hatua sasa kwa namna gani. Tunafanya research ya biashara mbalimbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Ndio.
Nafikiri tuendelee kuenjoy na kuangalia na kutazama.
Amina.
Naam.
Amina.
Asanteni sana.
Tuko na upande. Mwenye duka hataki kuongea hapo. Eh? Salimia, salimiana sasa.
Si twende hivi.
Uko sambamba eh?
Twende hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Tukipita alafu twende na ndio tukamuulize.
Lakini wewe ndo utatuelezea.
Prophet, tunapita tena unabaki nyuma.
Yeah.
Acha kuwa muoga. Acha kuwa muoga.
Huku umeangalia? Ni vitu vizuri kabisa. Kwa upande wake huyu mama mwenye hii biashara, lengo lake la kuniita hapa ni kunionyesha aina ya biashara ambayo ni nzuri. Kama unavyoona kwamba ni mahitaji ya kila siku. Ukitaka slippers, ukitaka mahitaji ya nyumbani ambayo yanatumika kila siku, kila siku. Ndio ushauri wake kwamba alikuwa anafikiria nikifanya hii biashara, na kwa sababu yeye ni mzoefu, akaniambia kwamba hata mahali vinatoka atanionyesha, kwa sababu yeye amefanya biashara hii kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Ndio lengo lake kuniita hapa. Lakini tumeona ni mama mzuri, ni mama mcha Mungu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini mbali na hofu ya Mungu ana upendo kabisa.
Sawa sawa. Kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana sio kitu rahisi mtu kukupatia siri ya maisha. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kukupatia hiyo siri.
Kabisa kabisa. Wachache sana. Yeah.
So tunaweza kutembea baadaye twende tukamuulize dada yetu pale mambo yanakwendaje.
Ehe. Okay. Tuingie ndani eh? Nafikiri nyinyi ingieni ndani, mimi nikuwe nje ndo nikuwe customer. Sisi tukakuwa sote
Okay, sawa.
Ndio nianze kujifunza kuuza.
tunauza.
Ndio aanze kujifunza jinsi zinavyouzika.
Japokuwa muuzaji ni muoga,
Muuzaji ni mwoga. Haya.
anaogopa kamera. Nafikiri tutamsanitize.
Okay.
Eh?
Kama mnavyoona watu wa Mungu, vitu ndo hivi. Aliniambia kwamba ni mahitaji ya kila siku. I think mnaona kweli kabisa.
Sawa sawa.
Hivi ni vitu vya ambavyo vinatumika kila siku majumbani: sabuni, chocolate,
Kila siku sabuni,
Umeonyesha zenye amekupea.
majani, Bado.
Blue Band, mafuta.
Na by the way, mama yetu hapa licha ya kuja kutuonyesha biashara, lakini amenifanyia shopping ya vitu vyote karibia vya mwezi, matumizi yote. Kuna unga hapa, kuna mchele, kuna mafuta, kuna sabuni, kuna Supergate, kuna kila kitu kiko hapa. Hapa kuna maziwa, kuna nini. Mungu wa mbinguni ambariki huyu mama kwa sababu ya upendo. Licha ya biashara, unajua hata asingenifanyia shopping hii, lakini mimi ningemshukuru kwa sababu ya kunipa siri ya kile anachokifanya.
Yeah.
Mbali na kunionyesha, anasema kwamba kila kitu ataniambia mpaka sehemu, kunipeleka sokoni, kila kitu nijue venye kinakwenda.
Ako willing kukupeleka sokoni, kila kitu. Yeah.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana mama yangu. Asante sana kwa kujali watoto wangu pamoja na mimi mwenyewe. Mungu wa mbinguni akuongezee na apanue kabisa supermarket
Amina.
Yeah.
kabisa kabisa. Yeah, tulikuwa tunaongelea kwamba ni mahitaji ya kila siku. Hizi ni sukari, ni nini, kuna Weetabix, kuna hapo nini, unga, zaidi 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 ni vitu kama hivi, juisi, ni vitu vinavyotumika kila siku nyumbani.
Shika simu juu ya sauti. Ongea sana kidogo juu ya sauti.
Niongee sana eh? Ehe, so unaona hivi ni vitu vya watoto. Hapo juu kuna sabuni, kuna
Yaani kuna kila kitu kwa hii duka in short.
in short kuna kila kitu.
Ile kitu iko mimi ningetaka kusema nikiongea kidogo tu ni huyu madam ni True K Family.
Naam. Yeah.
She's a member of our channel ama of our channel. I don't know whether nimesema vizuri. And amedecide kusupport huyu ndugu yetu ambaye kila mtu anajua kenye kilimuhapenia mpaka kwa saa hizi venye ako, na tunashukuru sana.
Yeah.
Kikubwa zaidi anajuana na hizi vitu zote, na
Kweli.
wakati kila mtu aliuliza ni nini Ayubu anaweza kafanya, labda yeye alijitokeza na hiyo idea akasema labda anaweza mfunza kufungua duka na nini, amuoneshe soko hivi na nini na nini, zile vitu zote zinahitajika. So kiupande wangu sijui kama mmeongea budget akakwambia ama hajakwambia budget.
Hajaniambia bado. Hajaniambia bado, maybe mwishoni mwa hii video tutaongea naye kwa sababu yuko busy busy.
Okay.
Ameniambia kwamba tu anaomba msamaha, ana shughuli zake kidogo hapo, lakini baadaye tutamuuliza budget ni ngapi. Kianzio.
Okay. Mwenye duka ako hapa pia.
Yeah.
Huyu ni mwanadada ambaye
Ni dada yetu. Ana operate ya.
ni mtoto wa mwenye huko.
Naam.
So, salimia watu.
Okay, kamera. Sawa. Unaweza
Mwoga sana huyu.
ukasema tu hi.
Sema tu hi, hallelujah, amina.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya, mimi ndiye nahudumu hapa, nafanya biashara mdogo mdogo kulingana na vile uchumi iko.
Wow. Yeah.
Tunaendelea tu kung'ang'ana na biashara, lakini tunatarajia kwamba kila kitu itakuwa sawa.
Amina.
Nimefurahia kuwaona pia,
Yeah.
Amen.
though nitakuwa pia na wafollow, nitajua mengi zaidi ya hapo.
Amen.
Amen.
Wow.
Safi sana.
Hiyo ni mzuri. So nikuulize, challenge ya hii kazi ni gani? Challenge moja ukiwa kwa hii kazi. Nimesikia umekuwa hapa for more than 2 years, right?
Yeah.
Hii challenge moja ni gani?
Challenge sasa inalingana na vile uchumi iko kwa sasa, unapata some items ina hike bei, sometimes customer wanashindwa kama ni vile yani biashara ilikuwa kitambo, unapata sasa sahii iko down kabisa.
Okay.
Lakini biashara ikiwa mzuri, unapata kila kitu iko sawa.
Okay.
Ukienda pande ya fundi staff, hii unapata tu ni ile tunapata ile profit ya kiasi kiasi, haunge compare na huku kwa maplastic. Yeah.
According to your experience in this job, unaweza kasema uzuri wa hii kazi ni gani? Moja.
Uzuri wa hii kazi vile imewekwa tu hivi ikiwa yote pamoja, kusema tu kweli huwezi ukalala njaa, sababu hata customer asiponunua unga, labda atanunua hii besheni. Mahitaji hapa sababu kuko na kila kitu hapa kuko na kila kitu, yani hakuna kitu customer anaweza kuja akose.
Ama vitabu za shule. Yeah.
Nikifikiri wewe umefanya kazi miaka 2 hapa na zaidi, kumaanisha experience iko enough ya kusema Tuseme for example unaweza taka kuambia mtu aende aanzishe kitu fulani ama wewe ukitaka labda kuanzisha ingine kando, inaweza cost kama pesa ngapi kuanzisha biashara labda kama hii?
Okay, unajua sasa biashara ungeanzia yote pamoja hivyo jumla, ni ile tu unaanzia na kidogo, unaenda tu kihai, alafu unaangalia zile vitu ziko more moving, kama ni kwa customers unaleta, customers kuja akose kitu ya yenye anaulizia, hivyo.
Okay. So
So the amount unaweza start nayo italingana kama unataka kuanzia na fundi stuff ama ni huku pande ya plastic. So inaweza range from I think 200K hapo.
From 200, eh?
But so I'm not sure kulingana ni kulingana na vile utajipanga kwanza.
Hiyo ni ya kuanzia.
Yeah. Unajua ni kuenda tu kuongezea kuongezea kuongezea.
Okay.
Yeah.
Ah, watu wa Mungu, maana nasikia Ayubu anaitanga watu wa Mungu. Sasa niseme watu wa Mungu, nafikiri wewe ni mwenye duka amesema hivyo, na tumekuwa tuna wao hapa, tukasema turekodi tu ka video kadogo ili tuwaongeleshe na tuwaambie kwenye tumekuwa, maana leo ni on Sunday, watu wamekuwa church, after hapo tukaalikwa na tukafika. So nafikiri tutamalizia na Ayubu hapo ama na kaka mkubwa ama pia mwenye duka, kama kuna kitu ambacho hajasema anaweza taka kutuambia. Iko acha kuogopa.
Aha.
Sawa basi, asante sana, tumeshukuru sana.
Ah, haya, asanteni pia.
Kuna kitu kingine umebakisha?
Nafikiri kitu kingine ni kwamba hii ni kati ya moja ya idea ambazo nilikuwa najaribu pia kuzifikiria. Nilikuwa najaribu kuzifikiria, ndio maana wakati naulizwa maswali nilikuwa mgumu sana kutaja kwamba ni biashara gani naweza kufungua. Nikajaribu kumshirikisha Director J, tukajaribu kufikiria viwili nani biashara mbili tatu, tukaona kwa sababu mama yetu ametuita, anataka kutupa idea, ametuonyesha idea nzuri. Mimi kiukweli hii idea ni nzuri.
Hata mimi nimeipenda.
Yaani kwa upande wangu hii idea ni nzuri kwa sababu kweli huwezi lala njaa.
Huwezi lala njaa.
Na ni vizuri sana kupata biashara ambayo inaenda kila siku.
Kabisa.
Hata kama ni vitu unauza vitu vidogo vidogo, kikubwa ni kuuza.
Ya. Kweli.
Nafikiri kikubwa ni kuuza. Maana kuna biashara, kuna mtu mwingine akaniambia kwamba unaweza kufungua biashara, sisemi kwa ubaya, kwamba biashara ya aina moja, kwamba labda umefungua duka la nguo na ni nguo labda aina moja, kama umefungua majinsi tu, kumaanisha kwamba kama mtu asipo waza kuvaa, kumaanisha siku hiyo lazima ulale njaa. Lakini hapa kuna kila kitu, kuna mahitaji ya kila kitu, sukari nini, biscuit nini, sabuni. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba hii idea ni nzuri na siwezi kusema mengi. Mungu wa mbinguni awabariki. Nafikiri litakuwa ni jibu la maswali ya watu ambao walikuwa wananiuliza. Mungu awabariki sana. Karibu sana Nabii.
Amen. Mimi nimefurahia na hii tour, imekuwa nzuri sana, imekuwa ya baraka. Tumemwona hata mhudumu wa hapa amejieleza kwa confidence kubwa sana, na kitu ambacho kimetupa na sisi uwezo wa kuamini kwamba hiki kitu ni kizuri. Kwa hiyo mimi niseme Mungu awabariki, endelea kusapoti Ayubu, endeleeni kusapoti kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Pia uko na channel ulisema inaitwa nini?
Ehe.
Channel yako ni
Hapo umekuja penyewe. Jamani, watu wa True K TV, kwanza niwashukuru kwa wale ambao mmesubscribe channel yangu ya YouTube. Ayubu, acha kucheka bana.
Hapo ni patamu.
Unajua yeye amenigusa penyewe. Ukimgusa mtu penyewe, yani lazima furaha itakuja. Unaona nilikuwa kama nimepoteza mudi, lakini sasa nimechangamka. Okay. Channel yangu inaitwa Yohana Mwanisenga, ingia pale YouTube, click pale kwenye subscribe.
Kuna link kwa hapo chini yenye nimepina hapo.
Naam, kuna link iko hapo chini ambayo amepini Director J. Utaingia hapo kwenye link, utabonyeza, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yangu, utasubscribe ndio uendelee kufuatilia pia kile ninachofanya.
Jina ni Yohana Mwanisenga. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Na pia utakutana na wimbo ambao unasema
Iko tumaini kwa Bwana, wala usikate tamaa.
Twende twende.
Iliko iko tumaini kwa Bwana, oh, wala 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 usikate tamaa. Utakutana na huo wimbo, lakini kikubwa ni ushuhuda ambao unaendelea, ushuhuda wa maisha yetu. Anza kufuatilia kule Mungu ametutoa na utabarikiwa sana vile Mungu ametutoa. Najua wengi wanapitia, kwa hiyo kupitia ushuhuda wetu watu watainuliwa imani, watu watainuka viwango vya neema na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.